Kwa majina naitwa Mary, karibu sana kwenye chaneli yangu. Kama ni subscribers wangu na kushukuru kwa kurudi tena kwenye video yangu, na kama ni mgeni hapa naomba usisahau kwenda kwenye kusubscribe na uniachie comment yako. Asanteni sana. Na leo ninataka kuongea na ni mtazamo wangu tu wa leo kwamba mara nyingi vile vitu ambavyo tunakutaga hatutaki kuvifanya kwenye maisha yetu, mara nyingi sana unakutaga hivyo vitu ndio njia zetu kuu za kufanikiwa. Kivipi? Labda unajikuta hii nimefanyia majaribio kwangu mimi binafsi na nimekuja kugundua ndivyo ilivyo. Unakuta labda wakati unakuwa, let's say, unasema mimi sitaki kabisa kuja labda kuwa mfugaji, tuchukulie mfano huo. Sitaki kabisa kuja kuwa mfugaji, yani sitaki kufuga kabisa. Kumbe vile ambavyo unakataa yani unakuta huo mraba wa kufuga huo ndo njia yako halisi ya mafanikio yako. Lakini bwana, sijui huwaga inakuwaje. Unakuta mtu yani anakataa kabisa, hujui kabisa hiyo kazi ina nini, lakini unajikuta ndani yako unaikataa kabisa, unasema sitaki. Lakini katika ile kuendelea kuishi, si unajua tunajaribu vitu vingi, unajaribu huku, unajaribu kule, inakataa. Mtu anakuletea labda dili, anakwambia hebu tujaribu labda kufuga hapa, unafuga, unashangaa mbona huku kwa hii akili ya huku sikuwa nao kabisa, lakini ndio nimefanikiwa. Kwa hiyo hebu tujaribu, ni mtazamo wangu na ni experience yangu, nimesema ni share na nyie. Hebu tujaribu vile vitu ambavyo mara nyingi tunaviogopa kufanya au sijui ni tunavikataa. Sijajua kuna siri gani hapo ambayo inasababisha, lakini mara nyingi sana huwa ndo vimebeba mafanikio yetu. Kwa mfano kama mimi, yani ilikuwa sijui ni uoga au ni kitu gani bwana, lakini yani kujieleza ile mbele ya watu, yani kujieleza ile ilikuwa inanipa shida sana. Yani ni kwa watu ambao wananijua, yani ni ngumu sana ile kujieleza. Yani naona kulikuwa nijieleza, bora ninyamaze tu. Lakini sikuwahi kujua kama nina uwezo hata wa kujaga kufungua channel kama hii nikaongea. Ila baada ya kugundua kuna kitu ambacho pia nilikuwa nakataa, hicho sitasema kukifanya sana zamani, nilikuwa naona hiyo sio ya kwangu, lakini nikajaribu kufanya. Nilivyojaribu nikaona okay, mbona kimefanikiwa. Na YouTube nilikuwa napenda pia, lakini sikuwahi kuwazaga, yani nilikuwa napita huko naangalia tu watu, lakini baadaye nikasema hebu ngoja nijaribu kwanza naongea nini, yani nikawa najiuliza naongea nini, lakini nimejikuta nakaa kwenye kamera na nilikuwa nasema naogopa, ila naongea na wako watu ambao wananielewa. Na kuna kipindi kama utaona nilivyoanza niliposti kama video chache hivi, alafu nikasimama nikasema hata sijui kama watu wanaelewa, yani ile mwenyewe tu unajisikia sauti ndani ambazo sijui zinatokaga wapi. Lakini nilivyoacha nikakutana na watu wachache ambao sikuwa najua kabisa hata kama wanaangalia channel yangu, wakaniambia hey, tunakuona, niliwaonyesha hata na marafiki zangu sijui nini nini, mbona umeacha? Kumbe kuna watu wakawa wananifuatilia, ndio nikapata nguvu nikasema hivi kumbe kuna watu wananiangaliaga na kuna vitu naongea naeleweka, ndio nikaanza tena, na sasa hivi I promise sitasimama tena. Kwa hiyo kweli jichunguze, vitu vingi ambavyo unakataa kufanya, yani unakutaga vingi sana ndio hicho haswa halisi ambacho unatakiwa kukifanya. Nawapenda. Kama umependa video hii, please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification. Nawapenda sana watu wangu wa nguvu. Tujitahidi basi tufikie hata subscribers 100. Please guys, nawaomba nisaidieni kushare kwenye groups, kwenye simu zenu. Nawapenda sana. Bye.